Kwa moja tunaanza na taarifa kuhusiana na uhasama uliopelekea watu watatu kumiminiwa risasi mapema hii leo asubuhi katika sehemu ya Mwingi, kaunti ya Kitui kule. Inadaiwa kwamba waliofanya kitendo hicho ni wafugaji ambao wamekuwa na uhasama kati ya wenyeji katika maeneo hayo. Ni uhasama ambao umekuwepo, mtazamaji, ikikumbukwa mapema mwezi wa Disemba mwaka uliopita mambo kama haya pia yalipelekea vifo kutokea. Moja kwa moja wabunge kutoka maeneo hayo hivi sasa wanakutana katika majengo ya bunge na kuzungumza na wanahabari. Hebu wacha twende moja kwa moja tuweze kusikia katika maeneo hayo. Naarifiwa kwamba bado hawajaanza hapo, akiwemo seneta yule wa kaunti ya Kitui ambaye ndio atakayekuwa bila shaka akiongoza wabunge hao katika majengo ya bunge kuzungumzia tatizo hili la ukosefu wa usalama na uhasama hususan miongoni mwa wafugaji na wenyeji katika maeneo hayo ya Kitui. Kumbuka ni maeneo ambayo yanapakana na kaunti kama vile ya Tana River na vile vile Garissa, ambako kuna wafugaji ambao hutiririka kuingia katika baadhi ya maeneo hayo ili kupata lishe na maji kwa mifugo yao. Tutarudi mtazamaji kwenye muda usiokuwa mrefu katika majengo ya bunge ili tuweze kufuatilia pia kinachoendelea katika kuhusiana na swala ambalo nimeweza kukusomea hapo. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba asilimia 84 ya Wakenya wanakubaliana na tarehe 17 mwezi ujao kuwa siku ya uchaguzi wa urais kama ilivyotangazwa na tume ya IEBC. Haya ni kulingana na ripoti ya shirika la Infotrack lile la utafiti inaonyesha kwamba asilimia 14 ya Wakenya ambao hawakubaliani na tarehe hiyo wangependa uchaguzi ufanyike tarehe 1 mwezi wa Novemba. Aidha, ripoti hiyo inaonyesha kwamba ni asilimia 40 pekee ya Wakenya walio na imani na tume ya uchaguzi nchini IEBC, huku asilimia 52 ambao hawana imani nayo wakipendekeza kufurushwa kwa afisa mkuu mtendaji katika tume hiyo Ezra Chiloba.
Want to discuss with yourselves is and share with you is what people feel about the date and also what people feel about IEBC and other institutions that are critical in managing the elections, okay? Now, the usual, protocols that we have to follow. What was the methodology of this survey? First and foremost, this survey is a syndicated survey. It is sponsored and conducted by ourselves, so it's an Infotrack poll. It was conducted between 8th and 9th of September, that is over the weekend. It was conducted using our call center, which is just, within the compound. And that is really a methodology called, in terms of data collection, called computer-assisted telephone interviews. The sample size was 1,500 respondents, and we used voters. So this is just covering the registered voters. It covered all the regions of the country and the 47 counties. And the margin of error with that 1,500 sample representing 19.6 million voters is 2.53 at 95% degree of confidence. What does that mean? It generally means that every number you see there, you can add or minus 2.53, okay? And 95 out of 100 times, if you were to ask the question, the answer would be the same from the respondents themselves. 5% of the time, depending on what environmental factors are taking play, the answers may be slightly different. How did we design our sample? The sample that I'm going to show you, it was using the IEBC voter register. And we then, you can see, apportion the sample by region, proportionate to size, and then the data was analyzed using SPSS.
Moja kwa moja mtazamaji, sasa wacha nikupeleke katika majengo ya bunge ambako kuna mkutano wa wanahabari ambao unahutubiwa na viongozi kutoka kaunti ya Kitui kuhusiana na hali ya usalama katika maeneo hayo.
Viongozi ambao tumechaguliwa na watu kwa kaunti ya Kitui, tumekuja kutoa malalamishi kuhusu hali ya usalama ya watu wetu, hasa hasa eneo la bunge la Mwingi Kaskazini. Katika kipindi cha kama wiki tatu zilizopita, watu kama 10 hivi kutoka maeneo tofauti tofauti huko eneo la bunge la Mwingi Kaskazini wamepata kuuawa, na sisi kama viongozi tukiangalia Tunaona kwamba haya mauaji ni ya kikatili na serikali haijawajibika vilivyo. Kwa hivyo tumekuja kwa vyombo vya habari kusema ya kwamba sisi kama viongozi ambao wamechaguliwa na watu wa kaunti ya Kitui, tuna huzuni sana kwa mambo ambayo yanaendelea kufanyika, na tumesema tunatoa tahadhari kwa viongozi wa serikali ambao wako katika eneo ya kaunti ya Kitui ya kwamba sisi kama viongozi hatutakubali tena mauaji kama haya kuendelea. Ni lazima watu wetu wapewe usalama wa kutosha kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Na hivi tunavyozungumza sasa, jana tumepokea habari ya kwamba watu watatu kutoka sehemu inaitwa Mandongoi walipata kuuawa. Juzi sisi kama viongozi tulikuwa tumepigiwa simu kusaidiana na watu wetu huko mahali inaitwa Kasiluni kusafirisha miili ya watu wengine watatu ambao walikuwa wameuawa. Mimi pamoja na viongozi wengine Jumapili iliyopita tulitembelea hiyo eneo la Kasiluni, Kavaini na Mandongoi, na tukaona kweli kuna shida kule. Watu wetu wanalazimika kwenda vichakani kulala huko, watoto wadogo, akina mama, wazee na vijana wanauawa, wengine wanachinjwa kama mbuzi. Na sisi tunasema hii hali kama viongozi haitakubalia iendelee. Nikishasema hayo nitampisha mwenzangu ambaye ndiye mwakilishi wa bunge katika hiyo sehemu ambao wameathirika aseme mawili matatu. Engineer Nzengo.
Asante. Kama alivyosema seneta wa Kitui, hali ya amani huko upande wa Ngomeni Ward imedhoofika kabisa. Juzi nilipotembelea watu wa Kasiluni, nilienda pamoja na ofisa msimamizi wa AP hapo Kasiluni na Kyuso, na tukakubaliana ya kwamba kuna haja ya kuongezea askari wengine ndio waweze kusaidiana na wale ambao wako kituo cha Kasiluni. Cha kutahadharisha cha ku
Na mtazamaji, hapo ni seneta wa kaunti ya Kitui akiwa na viongozi wengine ambao ni wabunge kutoka maeneo hayo wakihutubia wanahabari katika majengo ya bunge kuhusiana na mauaji ama msururu wa mauaji ambao umekuwa ukiendelea. La karibu tu ama ya karibu mauaji hayo ni jana, usiku wa jana bila shaka, hapo ambapo watu waliokuwa kwenye bodaboda waliwamiminia risasi watu watatu na kuwaua papo hapo, na inaaminika hii ni kutokamana na uhasama ulioko kati ya jamii hizo. Kumbuka ni jamii za wafugaji na wenyeji katika kaunti hiyo ya Kitui ambao wanapakana na maeneo ya kama vile kaunti za Tana River na Garissa, ikiwa ni katika sehemu ya Mwingi pale. Ni matatizo ambayo yamekuwepo, kama utakumbuka mtazamaji, kuanzia mwezi wa Disemba mwaka jana pia kulikuwa na visa kama hivyo, wakati wafugaji kutoka kaunti jirani ya Tana River wanaingia katika kaunti ya Kitui kutafutia mifugo yao malisho na maji, hali ambayo ilipelekea pia baadhi ya watu kuuawa na wengine hata kukimbia makazi yao na ikawa wanalala sehemu za msituni, kumaanisha kwamba hali bado ni hiyo hiyo. Hivyo basi hapo wametoa wito kwa Wizara ya Usalama kuingilia kati, hususan maafisa wa usalama kuingilia kati na kuhakikisha usalama unajiri hususan katika maeneo hayo na wenyeji pia wanakuwa salama. Tuendelee na ratiba ya taarifa zetu alasiri hii mtazamaji. Na viongozi wa idadi ya walio wengi katika bunge la taifa na bunge la seneti, Aden Duale na Kipchumba Murkomen, wamejitenga na hatua ya mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu ambaye aliwasilisha kesi jana ya kumwondoa jaji mkuu David Maraga. Aidha, wamesema kuwa Ngunjiri hakuzungumza na chama cha Jubilee kabla ya kuchukua hatua hiyo. Viongozi hao sasa wanasema kuwa Wambugu alipeleka kesi hiyo kama mtu binafsi na wala sio chama chake cha Jubilee. Wawili hao pia wamewataka Wakenya kutoihusisha kesi hiyo na chama cha Jubilee au Rais Uhuru Kenyatta.
Was not a decision reached by the Jubilee Party and its affiliates within its structures, that is the parliamentary group meeting, and within the structures of its leadership.
He is currently in Nakuru, in Sagana. He's part of the Central Kenyan leadership who are meeting the president. We have spoken to him and we will have discussion with him. Let us forget other issues. Let's forget the side shows. Let us deal with the re-election of President Uhuru Kenyatta come October 17, 2017.
I want to make it abundantly clear that I've had the occasion to read that petition. It raises very weighty matters, issues that are integral in judicial integrity, matters that are related to the conduct of a very important office of the Chief Justice, and goes to the core of our constitutional structure as a country. I must also make it abundantly clear that that's not the first petition that has gone to the judiciary. Our colleagues, our friends in the leadership of ODM have petitioned the courts in the cases of Justice Ndung'u, in the case of Justice Ojwang, in the case of Justice Maraga, just in December last year, and he didn't receive this kind of attention that has been given to the petition of Wambugu.
Na mtazamaji, kutokamana na shinikizo hizo kutoka kwa viongozi mbalimbali, hatimaye Wambugu ambaye ndiye mbunge wa Nyeri mjini, Wambugu Ngunjiri, ameiondoa kesi hiyo katika mahakama kutokamana na shinikizo ambazo zimeendelea kutolewa kutoka kwa viongozi mbalimbali akiwemo Rais Uhuru Kenyatta katika chama hicho cha Jubilee. Kesi hiyo sasa imetolewa ama imefutiliwa mbali na Ngunjiri mwenyewe kuendelea katika mahakama kama alivyoiwasilisha hapo jana asubuhi. Kwingineko, msemaji wa serikali Eric Kiraithe amewasihi Wakenya kuwa waangalifu zaidi wanapokosoa taasisi za serikali. Akizungumzia lile swala la kesi ambayo imewasilishwa jana ya kumtoa mamlakani Jaji Mkuu David Maraga, Kiraithe amesema baadhi ya semi za kukosoa huenda zikagawanya taifa. Hata hivyo, zaidi amesema kwamba Kiraithe alikuwa akizungumza katika mji wa Mombasa.
Our confidence in the institution of judiciary is consistent with what politicians say. Remember that we have an institution called the National Council on the Administration of Justice, where we all sit for the interest of this country. I would want to restate that as an institution, we have confidence in the judiciary. We know that a private member of parliament has filed a petition, I think, with the Judicial Service Commission. That one is his constitutional right. What we would want to say as a government is that the judiciary will have its own criticisms going towards it. You remember that the judiciary is even lucky. The Speaker of the National Assembly was, at some point, I think he was poured water or what. The president, the head of the executive, has been receiving all kinds of allegations against him. That does not mean that the governance of this country should be drawn to simple parochial activities. Actually, we take exception with those people who have been trying to brand the judiciary. And unfortunately, I've been a public servant and I've received this criticism several times as a tribal agenda. We believe, and I personally believe, this is my personal opinion, that Justice Maraga himself has the capacity and the necessary shock absorbers to remain focused, to remain consistent, and to remain professional, even under the current criticism, because it is important for the country. Unless all the issues raised are taken through the due process of the law, the things must remain as they are, and all of us must serve Kenya. There is a reason why the Constitution put those bodies there.
Kwingineko, naibu wa rais William Ruto amewahutubia wenyeji katika kaunti ya Mombasa akiendelea kuwarai kumpigia kura Rais Uhuru Kenyatta katika marudio ya uchaguzi tarehe 17 mwezi ujao wa Oktoba. Hebu tusikilize kutoka kwenye hotuba hiyo ambayo alitoa mapema hii leo mchana.
2013 hatukupata hata gavana mmoja pwani mzima. Leo tuko na magavanas wawili. Tuko na gavana Mvurya wa Kwale na tuko na gavana Twaha wa Lamu wa Jubilee. Ni kweli ama si kweli? Hatukukuwa na seneta, tulikuwa na seneta wa Lamu peke yake. Leo tuko na senators wawili. Tuko na seneta wa Lamu muungwana huyu, na tuko na seneta wa Tana River anaitwa Bwana Juma Wario, ako njiani, wa Jubilee. 2013 hatukukuwa na women rep hata mmoja. Leo tunao women rep wawili. Tuko na Mama County wa Taita Taveta Haika yuko hapo, na tuko na Mama County wa Lamu Ruweida yuko hapo. Wamechaguliwa kwa Jubilee. Ni kweli si kweli? Hatua tumepiga hatujapiga? 2013 eo na mama wa Tana River vile vile hayuko hapa leo, lakini ni wa chama ambayo ni chama ya karibu ya Chapchap ambayo ni mshirika wa Jubilee, pia wa Tana River yuko pamoja na sisi. So we now have 3 women reps. Sawa sawa. Tulikuwa na wabunge wanne safari hile. Safari hii tuko na wabunge watano wamechaguliwa kwa Jubilee. Sharif.
Wagombea waliopoteza nafasi za uongozi katika kaunti ya Kilifi katika chama cha Jubilee wameunda mikakati ya kuuza sera za Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na aliyekuwa akiwania nafasi ya ugavana Gideon Mung'aro, wanasiasa hao wana imani kwamba kura zao ziliibiwa na hivyo kuwanyima uongozi. Vilevile wanasema wamewasilisha kesi mahakamani kubatilisha uongozi na wanaimani watafua dafu. Lengo lao kwa sasa ni kuhakikisha kuwa Rais Uhuru Kenyatta amepata kura nyingi zaidi kutoka katika kaunti hiyo ya Kilifi.
Tunalinda kura sisi wenyewe na tuhakikishe maendeleo yanakuja Chonyi kisawasawa. Sisi bwana, watu wa Kilifi County, si eti ni upinzani.
Na kawaida ya binadamu, unapofanyiwa fadhila unarudisha fadhila. Tusidanganyane ati Wachonyi ni watu wagumu, ati hawasikii lugha, hata wakaambiwa nini hawasikii. Hapana, sisi tunaelewa, na ndio sababu tumekuja hapa kama kikosi cha Jubilee leo kuwaambia kwanza, asanteni sana, kura mulipiga jameni, lakini kura ziliibiwa nyingi sana, kura ziliibiwa nyingi sana.
Safari hii sisi watu wa Pwani tukubaliane, tujiunge, hasa Kilifi County ambayo ndio mama ya kaunti zote za Pwani. Tupige kura zetu mahali pamoja, halafu tuwe na uwezo wa kwenda kuambia serikali, sisi watu wa Kilifi tulipiga kura hapa, tunachotaka ni hiki na hiki na hiki, lazima kitimizwe Kilifi.
Matabibu nchini wametishia kuanza mgomo ama maandamano hapo siku ya Jumatatu iwapo tume ya kutathmini mishahara nchini SRC haitatathmini ripoti yao mpya wanaosema inanuia kushukisha viwango vya ajira zao na kuwaweka kwenye ngazi ya watu wasio na ujuzi wa kutosha.
Wakiongozwa na katibu mkuu George Gibore, matabibu hao wamelalamikia nia mbaya kutoka kwa tume ya SRC wanaodai imekuwa na njama ya kuwadhalilisha kwa kuafikia ripoti hiyo pasi na kuwashauri.
Nyuma tarehe 15 hakuna service. Ile ambayo wamekuwa wakiiona hapo nje ikiendelea in the out service, the out service in all the public facility imeisha kufika siku hiyo, wasipotimiza, kwa sababu tulikubaliana.
There is no way you can increase health risk allowance for doctors with 400% and you don't increase for nurses, clinical officers, and other health workers. Time has come for us health workers to speak with one voice. And I can tell you, we are speaking with one voice. They are either increasing health risk allowance for all health workers, they are either creating health workers as skilled officers, and any health worker who has gone to college from certificate and above, the entry band as per the Patterson scale, I have read now and understood what it is. It is now supposed to be band C.
Na mtazamaji, taarifa tulizonazo ni kwamba matabibu hao tayari wameanza mgomo wao, hasa baada ya mazungumzo yao na upande wa baraza la magavana kukosa kukwamua matatizo waliowasilisha. Hivyo basi wameamua kuanza mgomo wao hasa baada ya kutoa ilani hapo mapema. Moja kwa moja mtazamaji, pia hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Francis Mtalaki kutoka ukanda wa Pwani, ambaye amekuwa pia akihudhuria ule mkutano uliofanyika wa baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kilifi, Lamu, Mombasa na hata Kwale, ambao walikutana mapema hii leo kitovuni mwa mji wa Mombasa pale, na walikuwa wanakutana na naibu wa rais William Ruto. Nadhani unanipata vyema kabisa Francis Mtalaki. Ni madhumuni gani zaidi ambayo yameleta mkutano kama huu ikiwa tumesalia siku 31 kabla ya marejeleo ya kura ya urais?
Naam, asante sana kaka Ali Manzu. Kile ambacho labda kiliweza kumleta Rais Uhuru Kenyatta, moja ni kuhusiana na kaunti hii ya Mombasa. Kumekuwepo na nyufa katika chama cha Jubilee, na hii leo ziliweza kujitokeza mapema kabla aweze kuwasili. Kulikuwepo na tofauti kati ya pande mbili, na pande hizi mbili zinasemekana kwamba ipo pande inayoongozwa na Waziri Najib Balala na nyingine ambayo ipo chini ya mgombea kiti cha ugavana ambaye alibwagwa ambaye ni Suleiman Shahbal, na makundi haya mawili yalionekana kuzua tofauti kabla ya naibu wa rais William Ruto kuja, na kwa njia moja au nyingine tuliweza kuona kwamba naibu wa rais aliweza kugusia mambo hayo, akasema kwamba hakuna mtu kujifanya kwamba yeye ndiyo bosi wa kaunti hii ya Mombasa, hususan masuala ya siasa. Hivyo basi ni semi ambazo kulingana na wengi na wale ambao waliokuwa pale katika eneo la Wild Waters kaunti ya Mombasa hii katika eneo la Nyali walizichukua kwamba ni njia moja ambayo wanasema kwamba labda Suleiman Shahbal alikuwa kwa njia moja nyingine kuona kwamba ni kama alikuwa anajipiga kifua na kuwatoa wengine ambao walikuwa katika chama cha Jubilee, na ikazua nyufa. Hapo awali kumekuwa na tofauti, na kwa upande fulani pia naibu wa rais alionekana kuweza kumpiga pambaja Najib Balala kwa kusema kwamba huenda yeye ndiye akachukua usukani wa masuala ya siasa. Na muhimu zaidi aliweza kuzungumzia kuhusiana na nyufa hizi ambazo zimekuwepo na leo zikathibitika wazi, ni kwamba alisema kwamba watu sasa watakuwa wakielekea mashinani. Naibu wa rais pamoja na rais mwenyewe akasema kwamba watakuwa wanahusiana sana na wale ambao watakuwa katika mashinani, iwe kama ni katika wadi au katika maeneo ya kupigia kura au vituo vya kupigia kura, wao ndio watakuwa wakisikizwa sana. Na inaonekana kwamba wale ambao walikuwa katika nyadhifa za juu au ngazi za juu katika upeo wa upande wa Jubilee, kwa upande mwingine wameweza kuwekwa nje, na Suleiman Shahbal aliweza kuzomwa si mara moja mara mbili, bali mara kadhaa na mbele ya naibu wa rais. Hii ishara tosha kwamba kuna wengi ambao ni wale wawakilishi wa wadi ambao walikuwa wakiwania katika tiketi ya Jubilee wanaonekana kukerwa na uongozi wake, na waliweza kutoa semi zao pale katika ukumbi wa Wild Waters. Na pili, naibu wa rais pia aliweza kuzungumzia siasa za uchaguzi mkuu ambao unaratibiwa kufanyika tena Agosti 17, na akasema kwamba kwa sasa macho yao sasa ni Kuongeza kile kikapu ambacho waliweza kupata iwapo zile kura zilizopigwa tarehe 8 mwezi Agosti ni za ukweli na usawa. Wakasema kwamba sasa wanalenga kuingia ndani zaidi kuweza kuona ni kipi ambacho wanaweza kufanya kuweza kuongeza idadi au ile asilimia, ikifahamika kwamba pwani ya Kenya kaunti hizi sita Manzu ni ngome ya upinzani hadi sasa, na matokeo ya uchaguzi uliopita yanadhihirisha iwapo yana ukweli wowote, basi bado ngome hii ipo chini ya upinzani na muungano wa NASA. Manzu.
Naam, asante sana Francis Mtalaki kwa ripoti hiyo moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Mombasa kuhusiana na mkutano ambao ulikuwa umewaleta pamoja viongozi mbalimbali kutoka Jubilee katika maeneo ya kaunti za ukanda wa Pwani. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, ikiwa bado tuko kwenye sehemu hiyo hiyo ya ukanda wa Pwani, ni kwamba ukosefu wa ajira katika kaunti ya Tana River ni hali ambayo imesababisha masomo kuathirika, ambapo wazazi wanaandamana na wana wao katika kufanya biashara hapa na pale badala ya kuwa shuleni. Hii hapa taarifa ambayo imetumiwa na mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf.
Hadija Shora yumo kazini akizungusha bidhaa zake angalabu apate mnunuzi wa mswaki anayoiuza. Muda wake mwingi huwa njiani kuhakikisha kwamba wanawe hawakosi chakula na malazi. Shora ni moja tu ya wakazi wa kaunti ya Tana River aliyekosa ajira na kuamua kuingilia biashara ya rejareja ingawa kwa mapato madogo.
Wakati nilianza hii biashara haikuwa na watu wengi, walikuwa watu wachache. Kwa hivyo wakati huo ilikuwa inaenda vizuri, ndio nikaangalia nikaona badala hata niajiriwa, hii imenitosha, imeniajiri.
Kila asubuhi Hadija hulazimika kutembea masafa kutafuta riziki, tishio kubwa likiwa changamoto ya kudhalilishwa na wanyama wa pori.
Saa ingine naenda kukata miti, kumbe nyoka ako juu.
Biashara kulingana vile wanafanya, lazima tuchukue at least tuwa accommodate waendelee tuwa motivate waendelee na biashara zao, kwa vile sisi tunawasaidia kwa kuchukua hiyo mswaki kwa shilingi 50 tu peke yake, juu waendelee kujikimu kimaisha.
Wenyeji wamelalamikia ukosefu wa kazi kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa, wakitaka suala hilo lishughulikiwe mara moja. Matumaini ya wengi wao kupata kazi kutoka kwa serikali ya kaunti baada ya ugatuzi uliambulia patupu. Upande mwingine, mjini Garissa watoto hawa wako katika biashara ya kuuza vitu njiani badala ya kuwa darasani. Hali hii inasemekana pia ni kufuatia viwango vya juu vya umaskini. Hamza Yusuf, KTN News, Tana River.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tuna taarifa zaidi ambazo bado tunaendelea kuzipokea na vile vile ambazo tumekuandalia hususan kutoka sehemu za mashinani. Hivyo basi endelea kuwa nasi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa hizo.